Tuelekee tena Pwani, kwani tunaarifiwa kwamba zaidi ya visa 36 vya dhulma dhidi ya watoto vimeandikishwa katika kaunti sita za eneo la Pwani, huku kaunti ya Mombasa ikiongoza kwa visa 20. Mwanahabari wetu wa Mombasa, Francis Mutalaki, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Na takwimu zinazotufikia kuhusiana na masuala ya ubakaji na watoto pia kuweza kulawitiwa ni kwamba kwa sasa zaidi ya visa 36 vimeweza kuripotiwa kuanzia Januari mwaka huu, na muhimu ni kwamba endapo mshukiwa atakaweza kukamatwa basi aweze kufikishwa mahakamani na haki kutendeka mapema. Nipo na baadhi ya wale ambao wanadai kwamba wapendwa wao waliweza kufanyiwa vitendo vya unyama. Tueleze majina yako, alafu labda wewe unalalamikia nini kwa kuhusiana na mambo haya ya watoto kuweza kubakwa na masuala kama haya?
Mimi kwa majina naitwa Salim Mwamboga kutoka Likoni Ujamaa, na mimi nataka hii haki ya watoto yani ipatikane kabisa, kwa sababu hatuwezi tukaona mtoto ananyanyasika hivi alafu tukamwacha, itakuwa hatujui haki yake iko wapi.
Mtoto alifanyika nini?
Mtoto alibakwa na mzee wa miaka kama 47 hivi, akiwa nyumbani kwetu, na huyo mzee ni babangu tu wa kambo.
Mlinyi mlipataje kutambua alibakwa na mkaenda kwa kituo cha polisi mkaambiwa nini?
Tulimpata yule mtoto anavuja nini usaha, alafu ndo ikabidi tuende naye hospitali Manyatta hapo. Tulipofika Manyatta tukaambiwa tuende, tukachukua OB number Enuka Police, tukaenda Enuka Police tukachukua hiyo OB number, then tukarudi Manyatta, yule mtoto akafanywa vipimo pale, ndo akapatikana kwa amefanywa hivyo hiyo raping.
Mmepeleka kesi mahakamani?
Hiyo kesi sasa hii yule mzee alishikwa, ako mahakamani huko nini Shimo la Tewa.
Majina yako, alafu wewe unalilia nini? Shida ni nini na tatizo hili liliweza kutokea lini?
Majina yangu ni Wasonga Anderson, mkaaji wa Changamwe, Port Reitz, na mke wangu ambao tuliachana anaishi na mtoto wetu ambao tulipata pamoja na miaka 9. Na majirani zao walikuja wakanielezea kwamba yule mtoto amekuwa akibakwa na kakake wa kambo ambao alikuja na babake ambao anaishi naye sasa, ambao ni kijana mkubwa. Na nikachukua hatua nikafuatilizia mpaka nikapata shahidi ambao aliona tukio, nikaenda Changamwe. Nilipoenda Changamwe sikuweza kupata msaada, nikaenda kwa Children's Department, akaandikiwa barua huyo mama, akakuja akaleta mtoto, na baadaye tukapelekwa polisi, nikaandika report kwa OB, na mamake mtoto ambao ni mtoto wangu akaniambia kwamba watatumia njia yoyote, hata kama ni pesa ama hali yoyote ile, watahakikisha hiyo kesi haitaenda kotini.
Na una imani kwamba utapata haki?
Kwa sasa hii ndio maana natafuta haki, ni kama kwa sasa hii siwezi pata haki kwa sababu yule askari ambaye yuko na hiyo kesi hataki kupeleka mtoto apewe vipimo kuanzia mwaka jana, na nikimpigia simu hashiki, nikimfuata mimi binafsi ananiambia yuko na shughuli nyingi, kwa hivyo hawezi kunihudumia.
Na mama mzazi mwenyewe anakuambia nini?
Mama mzazi anajaribu kuficha ile evidence na kila kitu.
Na mkutano hayo pia tuko na baadhi ya wanaharakati ambao wamekuwa wakishughulikia kesi hizi. Nipo na naye Salma Mohamed. Tueleze tatizo hili limekithiri vipi hususan katika pwani ya Kenya?
Hili tatizo tunasema kwamba limekuwa ni janga kuu na donda sugu katika pwani yetu hii. Tukiangalia leo tuko mwezi wa tatu ambao umeanza, na takwimu ni kwamba tuna visa visopungua 36 katika kaunti zote sita za Coast. Na ni jambo ambalo linatusikitisha sana ukiangalia kwamba mambo kama haya hutokea katika idara ya masomo kama vile shule, madrasa na pia Sunday schools. Vile vile pia tunaona kwamba watoto wanapochukuliwa na vile vifaa ambavyo vinapeanwa na shule kama vile mabasi, pia hawana usalama kwa sababu maovu kama haya hutendeka katika school bus kama hii kisa cha juzi cha BZB. Vile vile pia tunaona kwamba wale ambao wameweza kutenda maovu kama haya, kuna baadhi yao bado wako nje wanatembea huru na bado ni fia ama ni tishio kwa jamii, kwa sababu ukiangalia ikiwa mtoto wako ameweza kulawitiwa na jirani na yule jirani bado yuko nje anatembea, basi huwa wewe kama mzazi uko na hofu ya kwamba bado ataendelea kukifanya kile kitendo.
Wengine wanasema kwamba kama jamii ni maadili yametutoka, shida ni nini?
Tunasema kuna mambo mengi ambayo yanachangia kuweza kufanya maovu kama haya. Kwanza kweli ni maadili yetu tumeyasahau, vile vile pia kuacha dini, kutokuifuatiliza vizuri. La tatu pia ni uzembeaji wa wazazi. Ukiangalia watoto wengi hutoka alfajiri kama saa 11 wakiweza kupanda school bus wakienda kupelekwa mashule, na wanashinda huko shule mpaka jioni saa 11 ndio wanarejeshwa manyumbani kwa sababu ya harakati za wazazi wao kuweza kutafuta lishe yao. Na vile vile pia tunasema kwamba utumiaji wa mihadarati pia unachangia pakuu, kwa sababu wengi wao wenye kufanya maovu kama haya wako katika influence ya utumiaji wa mihadarati.
Shukran sana. Naam, kutoka kaunti ya Mombasa ndiyo hayo ambayo tuko nayo kwa sasa kuhusiana na visa ambavyo vimeweza kutokea, na tunaarifiwa kwamba zaidi ya visa 36 vimeweza kuripotiwa, kaunti ya Mombasa ikiongoza kwa visa 20, na tukiwa ni mwezi Machi tu basi mashirika ya kijamii na washikadau kutoka sekta mbalimbali, hususan wale ambao wanahusika katika masuala ya kuona kwamba jamii na wale ambao wako katika maeneo ya mashinani basi wameweza kukabiliana na visa kama hivi, na jinsi wanavyosema kwamba maafisa wa polisi wanapaswa kufanya uchunguzi zaidi endapo watakuwa wakipokea visa hivyo, na watakapoelekea katika mahakama basi kesi ile iwe na uzito kutokana na ushahidi ambao watakuwa wameupata. Kutoka kwangu mimi ni Francis Mtalaki.